It doesn't matter watu ambao umewashirikisha wameona kwamba ni impossible kiasi gani. Don't put God in a box, don't put yourself in a box. And this is for you and for me as well. Kwa sababu this year we want to explore God's goodness ambayo iko within us. And at the end of the day, God's will inakuja in that way pia. Kwa hiyo in the pursuit of God's will in our lives and through our lives, we need to have that spirit ya kwamba no, it's not about kuangalia inashindikana kiasi gani, lakini ni swala la kuangalia itawezekana kiasi gani, hata kama kuna kilight kidogo tu, just a small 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 light ya kwamba there is hope, ya kwamba inawezekana. Na hiyo small light inaweza ikawaje? Small light yenyewe ni kwa sababu uko hai. Mwalimu Makwae huwa anasema hivi, as long as uko hai kwenye uwanja wa mapambano, keep fighting. Hata kama utafight kwa maombi tu, hata kama utafight huku unatambaa, hata kama utafight huku unafanya, as long as uko hai, keep fighting. Kwa nini? Kwa sababu ingekuwepo kwamba inabidi usifight kwenye uwanja wa mapambano, either usingekuwa umewekwa hapo kwenye uwanja wa mapambano na Sagod, ama ungekuwa umeshadanji. Umeona, I'm not saying kwamba kila aliyedanji atakiwe kuwa kwenye ndoa, don't misquote me, but I just want to emphasize the point kwamba as long as tupo kwenye uwanja wa mapambano, keep fighting, keep fighting.
Hi everyone.
Haijalishi kama.
Hello, hello. Welcome to Sikio Podcast.
This is a platform that allows you to be heard and for you to be an ear to others in every aspect of life. Welcome on board and let's do this.
Welcome on board and let's do this.
Hi guys, welcome back, welcome back. This is your girl, Belindabebe Lifard, and you are watching, you are listening to Sikio Podcast, and you guys are the real MVP Sikio Podcast Tribe. Thank you very much, asanteni sana guys. Wewe ambaye unachukua muda wako kuangalia, kusubscribe, kucomment, kulike, kushare, Mungu akubariki sana zaidi sana, hata kwa ambaye yuko nyuma ya camera, Mungu akubariki sana, the whole team, Mungu akubariki sana. We do not appreciate, I mean, we don't take for granted, we really do appreciate every person. Tunakupenda sana wewe ambao umekuwa very supportive, wewe ambaye unatuombea. Kuna support zingine we don't even know them, lakini ni kwa sababu ya maombi yenu ndo tuna move, ni kwa sababu ya maombi yenu ndo tunaweza kuendelea kupata energy ya kufanya this thing. So kabla niendelee kidogo, let me share something with you. This is not even ya episode ya leo, lakini maybe inaweza ikawa of a great help kwa mtu yoyote yule ambaye inamhusu. Inaweza isikuhusu wewe leo, lakini ikakuhusu some other season, but I feel like sharing this. So tumeanza Sikio Podcast July 2023. I think the last Monday of July 2023 ndo tulianza. So kufikia 2024 July tukawa tumetimiza 1 year. Na tumekuwa, ninaposema tu kwa wewe ambaye ni mgeni kabisa, huwa siko peke yangu, nakuwa niko na Gigi, my girl Gigi ambaye tunafanya naye, and she's so blessed, she's so anointed, she has so much wisdom and so much commitment. I really can't imagine doing this ministry without her. Kwa hiyo namshukuru sana Mungu kwa ajili yake. So back to what I wanted to share. Kwa hiyo imekuwa we've always been having episodes every Monday. Tunakuwa tuna episode kila Monday. So tangu July 2023. And this is not to say kwamba not to put any pressure, kwa sababu tunaendelea kukua, tunaendelea kujifunza, and as human beings unakuta kuna muda mta take break, mtafanya nini. Lakini ile ku keep the consistency, especially when the baby is still an infant. Unajua mtoto akiwa bado mdogo huwezi ukasema anaweza akajitegemea, anaweza akafanya nini. Kwa hiyo in the whole process of building the foundations, Sikio Podcast, consistency is very key. Of course hata kama foundations zimeshajengwa, sio kwamba consistency inatakiwa ife, no. But what I want to say ni kwamba we had no room ama we had no permission ama I don't know what words to use, lakini we had no that chance ama that luxury ya kusema kwamba this Monday tutapost, this Monday hatupost. We didn't have that, kwa sababu mwisho wa siku, kwanza kabisa bosi wetu ni Mungu. As much as we are serving you guys, bosi wetu ni Mungu. So keeping hiyo consistency. Kwa hiyo bana, Gigi sasa ambapo she was off for some time kwa ajili ya majukumu mengine, we jamani, if not for her prayers, if not for my support system ambayo iko ina support my family, Gigi mwenyewe and some friends Guys, nikaja kugundua kwamba why watu ambao tunaona huko, watumishi wa Mungu tunaoona huko, sijui kama ni wahubiri, sijui ni waimbaji wa nyimbo za Injili, sijui ni walimu, sijui ni wa nini. Guys, as much as some people might make it look so easy, but then I realized ama I noticed ama I acknowledge that it's not something easy. It takes a lot. Kuna siku nakumbuka tulishakuwa na episode moja ambayo tulikuwa na mgeni, tulikuwa mimi na Gigi. By that time tulikuwa bado hatujaanza kuwa na hizi episode za video, so it was just audio. Kwa hiyo unaweza ukaipata kwenye Spotify, Apple Podcast na some other platforms. Tulifanya na Pastor John Martin. And we asked him, what does it take to accept the call? Inagharimu kitu gani kuitikia ile wito Mungu alokuitia? Then he gave us one answer. He said it takes everything. Na mimi naomba nikubaliane ama niseme kwamba I have not seen it all, ama we have not seen it all, but so far it really does take everything. I remember kuna moment unakuta I once texted Gigi nikamwambia, yani kwanza thank you for your prayers, and then I realized that kwanza gap lake linaonekana, lakini pia like the weight is really heavier without her, kwa sababu when we were together the weight was heavy, but at least unajua vile ni mambo yanaenda, you pray for each other, you encourage each other, but then when she was not around the weight is even heavier. Kwa hiyo I just wanna encourage somebody out there kwamba keep going, keep doing, don't stop. I know it's not easy, sio rahisi, lakini usiache, kwa sababu kwanza kabisa kuna ile upako wa Alpha na Omega, the grace to sustain, kwa sababu tungekuwa tunaweza kufanya kila kitu kwa nguvu zetu, tungekuwa tunaweza kufanya kila kitu kwa uwezo wetu, then tusingekuwa na room ya ku appreciate uwepo wa Mungu, tusingekuwa na room ya ku experience God's dimensions, mfano ya grace, ya provision, grace ya moving in the dark moments na vitu kama vile. Kwa hiyo ni moments kama hizo ambazo zinatufanya tuweze kujua kwamba all right, God is really doing things and not me, kwa sababu kila kitu kingekuwa kinaenda tu shwa, it could have been very easy kudhani kwamba because I'm committed, because I'm diligent, because I'm consistent, because kuona kwamba like you have to take all the glory. But I want to thank God for the grace. I want to thank you who is watching. There's some people unashangaa tu mtu anakutumia random message kusema kwamba like keep it up, you're doing a great job, you're doing what, thank you so much. Yani wewe unaweza kuona it's just a simple message, but then kumbe ndo message ambayo imeni uplift na imemu uplift Gigi. Kuna mwingine anatuombea, kuna mwingine anasema I am here if you want somebody to talk to. I remember there was a day nilimtext Gigi telling her like how things have been so heavy, and then I was thanking her for praying for me. And then I also texted my sisters kwamba like, whoop, yani the journey is, journey. And then they told me anytime you feel like that, just share, we are here, pour it out. So thank you so much to my support system. Thank you so much to Sikio Podcast Tribe. Thank you very much. God bless you so much. And to everybody who is mentoring us, who is praying for us, who is encouraging us, who is speaking positive, positive things about us, hata ambavyo hatujui. Mungu awabariki sana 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 sana. So back to today. I was reading this book. January, I read a book ya Joyce Meyer inaitwa Don't Give Up. And I think I've shared in some of the episodes. Tukumbuke kwamba theme ya February bado tunayo ni expand. So keep expanding, keep expanding your capacity ya kuweza kucomprehend God's greatness, kwa sababu unajua kuna muda tunashindwa kupokea ule ukuu wa Mungu because of the chokehold ambayo ipo. Tunashindwa, yani kuna muda, let me give my personal example kabla tujaenda kwenye hiyo topic ya leo. One day in 2024 in prayers nikasikia a very audible voice telling me that I need you to expand your capacity. I need you to increase your capacity. Na nikasikia kabisa capacity ya kuweza kupokea ukuu wa Mungu, kwa sababu I had received something, nilipokea zawadi. Of course it was a very big present kwangu mimi. Ile zawadi ilinifanya nilishindwa kulala, nilikesha. So God was like, all right, I've given you this, but I can give you more. Sasa kama hiki tu unashindwa kulala, unakesha, what if nikikupa more? Si nitakudestroy, nitakuangamiza. Kwa hiyo ili uweze kupokea zaidi, you need to increase your capacity. So yeah, So ili Mungu, nikasikia sauti kwamba ili niweze kukupa more and more, you need to increase your capacity, you need to expand it ili uweze kupokea. Ni sawa sana barabara ya tani 2 haiwezi ikapitisha gari ya tani 6. Kwa hiyo let us expand, we expand that the muscles ya kupokea God's greatness, goodness and everything, kuanzia kwenye imani, namna tunaongea, namna tunaenenda, namna tunakuwa committed na vitu kama hivyo. So back to today's episode. Nilikuwa nasoma kitabu. Sasa kwenye kitabu kile cha Joyce Meyer, anaongelea mambo mbalimbali. Lengo kubwa ni kwamba don't give up. Sasa one of the things aliongelea in the book, anasema kwamba there is that, sijui alitumia kama neno resilience ama ni persistence, sikumbuki, lakini ile nguvu yani ya kupersist. So she gave a story ambayo nikaenda ku look into it. No, I wanted to share that story. Hiyo story ni ile daraja, that bridge ya in the US, the Brooklyn Bridge ambayo inaunganisha Manhattan, iko New York, inaunganisha Manhattan na Brooklyn. Ni bridge ambayo, so let me get to my notes, you know, when I'm all alone I gotta put my notes together. So ile bridge ilianza construction mwaka 1869. Construction ilikuja kukamilika mwaka 1883. Though later on in the 1900s something huko 1900 na kitu ilikuja kufanywa reconstruction, but ile original construction ilianza 1869 mpaka 1883, ambao ukichukua hapo hesabu inakupa miaka 14. So let's get back to the story. Excuse me. Hii daraja, hii Brooklyn Bridge, very famous, utaona picha hapo, very famous bridge, very beautiful na very functional bridge. Mbeba maono wa hii bridge anaitwa John A. I hope I get the name right. John A. Roebling, ambaye alipata he was anasema ni ana asili ya Marekani na German, like amechanganyikana hapo. He was a civil engineer ambaye alipata hayo maono ya kwamba alifanya a lot of construction, lakini akapata maono ya kujenga kwamba bridge ambayo itaunganisha Manhattan na Brooklyn. And then akaanza kushare the idea kwamba let us construct a bridge ambayo itaunganisha this part na this part. Everybody aliyekuwa anashirikishwa hiyo idea ama hilo wazo alisema it is impossible. Kila mtu alikuwa anasema it is impossible, na walikuwa wanamkatisha tamaa. It is something that has never been done, it is something that cannot be done, ni kitu ambacho hakiwezekani. Lakini John A. Roebling hakuishia hapo. Unajua, ukipata ile vision, ukapata ile maono, kuna ile hali you can't rest. Hata kama you want to drop that thing, you can't rest. Akamshirikisha mtoto wake. Mtoto wake anaitwa Washington Roebling. Yes, yeye ni Roebling, yeah? Roebling. Washington Roebling. So akamshirikisha mtoto wake. Mtoto wake was in, akaelewa hiyo ndoto, akaelewa hiyo vision. So John Roebling needed just one person to agree, I mean to support him kuielewa ile ndoto. Then they started construction ya hiyo bridge. So kachora pale, ka design na vitu kama vile, construction imeanza. Construction kuanza, I think in the first year, sidhani kama mwaka uliisha, huyu John Roebling mbeba maono akafariki. Lakini sababu za kufariki ama sababu za kukatishwa uhai wake ni kwa sababu ya hayo mambo ya construction. Yeah, lakini sijajua, yani sijapata zile details kamili, lakini he died out of whatever that was going on in the construction. But kumbuka kwamba alikuwa amemshirikisha mwanake Washington Roebling, ambaye Washington naye alibeba ile ndoto, alibeba yale maono, alibeba ile vision. So Washington continued. Baada tu ya miaka michache, sidhani kama inazidi miaka 3 or nini hivyo. I think maybe around 3 years tangu babake afariki or I don't know. Lakini yani kabla ya miaka ile tangu construction ianze, within a span period of 4 years tangu construction ianze, yani tangu 1869 tuseme mpaka 18 labda 70, 69, 70, huh? 70, 71, 72, 73, 69 mpaka 73, guys, and I took mathematics from 1 mpaka from 6. In a span of 4 years, alifariki baba mtu, and then yule Washington Roebling akapata ugonjwa ambao ukamfanya awe bedridden, yani akawa hawezi kumove, hawezi kuongea, hawezi kufanya chochote. Na huo ugonjwa ama hiyo condition ama hiyo hali ilitokana na all that was going on kwenye construction.
Kwa sababu I think the construction was, I don't know, heavy or something, I don't know, but yani construction hiyo. Lakini sasa mke wa kwake Washington, ama tuseme mkwe mpwa, mtoto wa mama mkwe, mtoto wa mama, anyways, mke wa Washington, tukumbuke John ndo baba mtu ambaye alikuwa na maono, akamshirikisha Washington, Washington akaendeleza maono, mke wake Washington sasa. Wakati Washington amepata hiyo bedridden condition, mke wake ndo akawa sasa anashikilia gurudumu la ujenzi wa Brooklyn Bridge kwa maelekezo ya mume wake. The only way Washington alikuwa anaweza kucommunicate na mke wake ilikuwa ni through tapping, kwa sababu hawezi kuongea, hawezi kuandika, hawezi kufanya nini. How was it being done? I don't know. Lakini ile daraja ikakamilika and in total it took 14 years mpaka kukamilika, ambapo ukisoma hapo utaona kwamba miaka 10 ya usimamizi wa huo ujenzi alisimamia huyo Emily Warren Roebling ambaye ni mke wa Washington. By that time Washington tayari yuko bedridden. So back to what was the main aim ya kushare this story, yeah? Kuna vitu ambavyo last episode ya first episode ya February tumeongelea swala zima la start now. Sasa hii episode tunaendelea kwa sababu we want to break records this year. We can't break records kwa kulala tu ndani. We can't break records kwa kufanya things the way we used to be doing them. This year we want to build our muscles, our mental, spiritual, physical muscles, decision making muscles, ile boldness. We need to be bold. We need to be courageous. We need to be on the go. We need to hit the ground running. Not for pressure, for pressuring you, lakini kwa sababu, first of all, why not? Lakini pia imekuwa ni muda mrefu sana umekuwa unafanya vitu in a level ya kwamba kama vile unafanya kama ili iwe umefanya. It's time to tukafanya vitu beyond ile kwamba for the sake of doing. Let us give it our all. Kwa sababu in the process of giving it our all, kuna swala zima la kwamba kuna challenges. Nilikuwa nasikiza mahubiri ya Sarah Jakes, The Night Vision. Kuna jambo akaongelea akasema kwamba most of us when we get the vision ama when we get maono ya kitu, we get so excited kwa sababu tuna plan from the perspective ya kwamba it's going to hit the ground successful na nini nini, and then we forget kwamba kuna kwanga na challenges. Everything inakutana na challenge ili iweze kugrow. Haijalishi mko in love kiasi gani na baby wako, haijalishi mko in love kiasi gani na mume wako, haijalishi iko hiyo kitu unaipenda na kuijua kiasi gani, there are always challenges. Sasa Sarah Jakes akasema kwamba we need to be putting forth strategies za when we come across challenges, ili tukikutana na hizo challenges tusikate tamaa, ili tuweze ku move forward, ili tuweze ku go past the storm, ili tuweze ku move forward. So kutoka kwenye story ya John Roebling ambaye alikuwa ndo visionary wa nanilii wa hii bridge, pamoja na mwanake na huyu mke wa mwanake ambaye wamekuja kusimama kidete. This story is just to remind us all kwamba even when things vinaonekana ni impossible, labda kuna ndoto ambayo unaona it is impossible, ama ukimshirikisha mtu the first thing anakwambia hiyo mbona kama naniliu, mbona kama ndoto za linacha, mbona kama very realistic. Au mwingine anaweza asikutumie those words directly, anaweza tu aka wewe wacha kuota, get back to reality. As long as God has put that vision in you, it doesn't matter watu ambao mwashirikisha wameona kwamba ni impossible kiasi gani. Don't put God in a box, don't put yourself in a box. And this is for you and for me as well. Kwa sababu this year we want to explore God's goodness ambayo iko within us. And at the end of the day, God's will inakuja in that way pia. Kwa hiyo in the pursuit of God's will in our lives and through our lives, we need to have that spirit ya kwamba no, it's not about kuangalia inashindikana kiasi gani, lakini ni swala la kuangalia itawezekana kiasi gani, hata kama kuna kilight kidogo tu, just a small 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 light ya kwamba there is hope, Ya kwamba inawezekana. Na hiyo small light inaweza ikawaje? Small light yenyewe ni kwa sababu uko hai. Mwalimu Makwae huwa anasema hivi, as long as uko hai kwenye uwanja wa mapambano, keep fighting. Hata kama utafight kwa maombi tu, hata kama utafight huku unatambaa, hata kama utafight huku unafanya, as long as uko hai, keep fighting. Kwa nini? Kwa sababu ingekuwepo kwamba inabidi usifight kwenye uwanja wa mapambano, either usingekuwa umewekwa hapo kwenye uwanja wa mapambano na Sagod, ama ungekuwa umeshada nje. Umeona? I'm not saying kwamba kila aliyeenda nje hatakiwi kuwa kwenye ndoa, don't misquote me, but I just want to emphasize the point kwamba as long as tupo kwenye uwanja wa mapambano, keep fighting, keep fighting. Haijalishi kama this time around utafight kwa machozi, utafight kwa nini, kwa sababu it is not a lifelong thing. It is something ya kwamba it is a season, hapo ikipita unajikuta huko. Kwa mfano kama leo hiyo bridge, angalia ambavyo iko inafaidisha watu, angalia ambavyo iko inafaidisha USA. Ni kivutio, ni ina solve swala zima la transport, ku connect point A na point B. Kwa hiyo at the end of the day there is so much reward that comes with you sticking to the vision and doing it. Lakini pia ukikubali, Mungu hawezi akakuacha. Kama ambavyo Noah alijenga ile safina miaka mingi hadi akawa anaonekana kama mtu mzima ovyo, unajenga safina afu kama hamna dalili ya mvua hamna nini, but at the end of the day ikaja ikaokoa familia yake, watoto wake na wanyama. And here we are today, tuna simba, tuna ng'ombe, tuna punda, tuna farasi, tuna mbwa, kwa sababu tu Yona alijenga ile Nuhu. Why did I say Yona? Nuhu alijenga ile safina. So thank you very much, guys. We hope that you have been blessed. Please share this content, share our podcast with everybody that you know, everybody that you love. And thank you for all those who have been sharing. And kuna mtu ambaye Mungu akubariki sana. Siku nitakutaja kwa jina, ila huwa ana share our episode link kabla hata sijamtumia. Yaani akikuta tu imeshaenda hewani YouTube, sijui Spotify, sijui wapi, pop, huyo kashaiweka. Mungu akubariki sana. I love you very much. We love you very much. Na wewe ambaye unaendelea kushare with us, we don't even know you, lakini una share our content. Mungu abariki sana. So see you until next time. This is your girl Belindabebe Lifard, and this is Sikio Podcast. Ciao ciao.